Yamkini mbio za sakafuni ziliishia ukingoni kwa Ismael Mohamed Shosi, mshukiwa wa ugaidi ambaye kwa muda wa miaka 3 sasa polisi wamekuwa wakimsaka. Shosi ambaye picha zake zilisambazwa na polisi kwenye vyombo vya habari na hata kutoa ahadi ya kitita cha shilingi milioni 2 kwa yeyote aliye na taarifa za alikojificha, alipigwa risasi na maafisa wa kupambana na ugaidi katika nyumba ya Fatuma Masuo, mjane wa Kasim Omolo aliyeuawa mwaka 2013 kwa kujihusisha na kundi la Al-Qaeda katika eneo la Mwandoni, Kisauni, kaunti ya Mombasa. Polisi walipata bunduki aina ya G3 ambayo inaaminika iliibiwa kutoka kwa afisa wa polisi, risasi 188, vitabu vya kujifunza namna ya kukwepa asasi za ujasusi, simu 2 na vitambulisho 7 vya watu kadhaa.
Nimemwona hii Ramadhani siku moja, lakini hatujui kama kazi gani yake anafanya kazi gani.
He was the main mastermind who was recruiting youths here, who was radicalizing youths around here. You know it, we know it, everybody knows it.
Ismael Mohamed Shosi ambaye pia alijulikana kama Ismail Manga amehusishwa na visa kadhaa vya ugaidi humu nchini, ikiwemo shambulizi la Mpeketoni ambalo lilipelekea kuuawa kwa zaidi ya watu 70 mwezi Juni mwaka 2014. Shosi pia alihusika katika shambulizi katika kambi ya jeshi ya Baure mwaka 2015 ambapo wanamgambo kadhaa wa Al-Shabaab waliuawa. Gaidi huyo pia alidaiwa kuhusika na mauaji ya Sheikh Mohamed Idris aliyekuwa katika mstari wa mbele kupinga visa vya vijana kujiunga na makundi ya kigaidi mwaka 2014, na pia anadaiwa kuhusika kwa mauaji ya maafisa 4 wa polisi katika kaunti ya Mombasa, ikiwemo kisa cha mwaka jana ambapo maafisa wawili wa polisi waliokuwa wakilinda benki ya Gulf African mjini Mombasa waliuawa na bunduki zao kuibiwa. Operesheni ya kumkamata mshukiwa huyo mapema mwaka huu katika mtaa wa Majengo haikufua dafu, kwani mshukiwa huyo pamoja na wengine wawili Hussein Omar Said na Kasim Mohamed Abdalla walikwepa mtego wa polisi, huku polisi wakipata bunduki iliyoibiwa baada ya maafisa hao wawili kuuawa nje ya benki ya Gulf African, risasi 345, simu 15 na kipakatalishi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.